Jirani yako, watu wengi wanapenda power. Sijasema power unaijua wewe, power. Sijasema ile power. Nimesema power. Mwambie jirani yako kabisa, power. Kanisa lako liko modern hilo. Nimesema power. Kutembea na Mungu is the principle, ni kanuni. Watu wengi wanapenda kutembea na Mungu na watu wengi wanapenda udhihirisho wa Mungu. Na ukitembea na Mungu na panapokuwepo na udhihirisho wa Mungu kwenye kila eneo kwenye maisha yako, kinachotengenezeka kwako ni utisho. Ni utisho. Jana mimi na pastor tumekaa nje mpaka saa 7 za usiku, lakini tulipata lesson kubwa sana about power. Kuwa Mkristo si kigezo cha kuwa na power. Na kuchaguliwa na Mungu sio kigezo cha kuwa na power. Kuchaguliwa na Mungu sio kigezo cha kuwa na nguvu. Kuwa na nguvu za Mungu zenye uzililisho ni kanuni. Pesa, according to God principles, kutokana na kanuni za Mungu, pesa inatakiwa itutumikie sisi. Ili pesa ikutumikie wewe, ni lazima ndani yako pawepo na power na nguvu. Ili nguvu ya Mungu ikiwepo ndani yako kwa njia ya kanuni, ya kiagano na neema, ile pesa all the time, ile hela nyakati zote, it will save you. Mwambie jirani yako. Yaani mueleze jinsi uelewa. Mwambie tunazungumzia hela. Kwamba kwa lugha nyingine, hela haiwezi kukaa mahali ambako hapana nini? Hapana nguvu. Nisikilize, sio hela yenye nguvu. Yule mwenye nguvu ndio ambaye anasababisha hela iwe na nguvu. Are we in agreement up now? Tukuna mpaka hapo. Hallelujah. That's why leo kwenye maombi unaweza kushangaa tukagusa kitu wakati wa maombezi hapo. Ukajiuliza hiki kitu kinachoombwa kina uhusiano gani na mimi kushindwa kuwa na fedha? I'm repeating again, my dear. Pesa sio yenye nguvu. Mwenye nguvu ndio mwenye pesa. Udhihirisho wa pesa ni upi? Matumizi. Yesu Kristo alisema hivi, ishara hizi zitakwenda kwa wale waaminio. Kwa jina langu Watatoa, alafu watachukua mikono wataweka juu yao na watapata. Sasa kuna watu ambao ni lazima ishara za Mungu za kiagano ziwafuate kwenye maisha yao kupitia makuhani, ili magonjwa walionao ya kutokuwa na hela yaondoke. Mwambie jirani yako, what kind of the disease you have? What kind of the disease you have? Una ugonjwa wa namna gani? Unajua hapa duniani, hata hapa Tanzania tu, kuna mahali wenye hela hawakimbizani kimbizani. Alafu kuna mahali sasa, kuna mahali watu wote wako the same level kwenye kupigwa na madrip hospitali na kukabwa usiku, kama watu wanakabwa bado. Lakini kuna mahali, yani kuna mahali, yani yule mtu, listen to me, sio pesa inampa mtu utukufu, ni yule ambaye ana control ile pesa inampa utukufu. I'm telling you, kuna watu wanakaa kwenye position kubwa hawaoni pesa, na kuna mtu hayuko kwenye big position lakini anaiona nini? Pesa yake anafanyaje? Why? Nguvu iliyoko ndani yako ndio ina uwezo wa kuvuta pesa au kuondoa pesa. Power ni sawa na sumaku. Power ni sawa na nani? Power ni sawa na nini? Power ni sawa na sumaku. Je, kuona kuna mahali umejijengea territory yako kwa sababu labda ni eneo ambalo you are always going there for breakfast. Sawa eh? Na ukifika pale, yani wakishakuona tu uso wako, wanagongana watatu watatu kukuletea menu. Why? They know they receive tip. Wanajua watapata tip. Haujawahi kuona unaingia kwenye duka hata kwa ajili ya kutoa macho tu hivi, wanakuonesha hiki, wanakuonesha hiki. Na ushawahi kuona kuna mahali umeenda hata muuzaji hangaiki na wewe. My point is this: Mungu kupitia nguvu yake ya kiagano akiachilia kwenye maisha yako, ile nguvu iliyoko ndani yako ndio itakayokuwa ina attract, inavuta njia mbalimbali za fedha zifunguke kwenye maisha yako. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Pastor, nisome Mhubiri 1:9. 1:9.
Mhubiri 1:9. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Baba, turudie tena. Yalikuwako,
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako.
narudia tena wapendwa katika Kristo Yesu. Sawa jamani, eh? Wapendwa, tunakubaliana hapa eh? Tunakubaliana hapa. Yaliyokuwako kwenye mfumo wa familia yako, yaliyoamua kiwango cha mshahara, yaliyoamua kiwango cha income yako, mapato yako yoyote, hayo yalikwisha kwako. Na yaliyotendeka, ili kitu kitendeke kiweze kufanyika, Lazima pawepo na neema. Kwa hiyo kama vile ambavyo kuna neema ya kustawi na kuna neema ya kudidimia. Kama vile ambavyo kuna neema ya utajiri, kuna neema ya umaskini. Lakini Biblia inasemaje? Hakuna jipya chini ya jua. Kwa nini tunaenda kuweka agano? Tunaenda kuweka agano na Mungu kwa ajili ya bajeti hii ya serikali ya nchi hii katika hii miezi 6 na katika mwaka 25 26, na kwa ajili na maamuzi yoyote yatakayofanyika kwenye nchi hii kwenye eneo la fedha, uchumi, baada ya uchaguzi kufanyika. Maana yake nini? Kama hakuna jipya, Mungu akikuita ufanye agano, Mungu anataka wewe sasa ndio uwe wa kwanza kuondoa historia ya yale yaliyokuwapo yakafutika, mabaya yakafutika na mema yakazaliwa. Listen to me. One of our prayer today ni kuhakikisha mahali popote kwenye maisha yako mana ilipokata, ukaingia leo, maombi yatakuingiza kwenye mfumo mpya wa kiuchumi ambao ni mpya, ambao ni kinyume na mifumo mbalimbali ya kiuchumi iliyowahi kuwapo kwenye familia yenu. Kama umechoka, hutaki maombi ya hela, Mungu akutie nguvu sana, sisi tutakusaidia kuishi. I'm telling you there is a joy kumwabudu Bwana huku hudaiwi kodi ya nyumba. There is a joy ya kumwabudu Bwana. Ukisikia kuna women serenity, unasema mimi nitafanya covering ya 5 million. There is a joy. Sio ujivuni, that is a joy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia there is a joy. Ndio maana mimi nawaambia, na hii kauli nilisema toka Januari, love yourself. Having money is a character. Kuwa na hela ni tabia. Kama una uwezo wa kuchangia wewe harusi kila mwezi, kwa nini siku moja moja usijispoil kwamba Father, let me give out in order that money to come? Love yourself. Mungu mwenyewe alikuwa anajipenda. Mungu alikuwa anajipenda, maana siku ya saba alipumzika, aliabudu na akala vizuri. Love yourself. Love yourself. Kuanzia leo Biblia inasemaje? Hata yule aliye mnyonge, let the weak say I'm strong. Kwamba Father, I'm tired with this life. Ninainua ili agano kwa imani, sababu agano lolote ili lifanye kazi lazima pawepo na imani, kwamba imani yangu ni hipi? Ninayo picha ya biashara ya namna hii, ninayo picha ya kazi ya namna hii. Father, it is true I don't know anybody, simfahamu mtu yoyote, lakini nguvu iliyoko ndani inifungulie njia, initengenezee barabara. Let my way change, njia yangu na ibadilike. That is my prayer for you today in the mighty name of Jesus Christ. Wao wanataja farasi, we have the strong name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ni kweli. Historia kwenu mnasemaje? Yaani aliyejenga vyumba vitatu au viwili ndo katoboa. That is history. That is history. That is the history. Historia kwenu mnasemaje? Kila anayeolewa anaisha kwenye fedha. That is history. Lakini leo tunapofanya agano na Mungu, tunaenda kutengeneza kitu kipya. Tunaenda kuwa na deliverance prayer. From there we'll speak a word of faith. I'll speak a word of faith. Pastor atatamka a word of faith, neno la imani la kutengeneza barabara kwa ajili yako. When I was nothing physically, but spiritually I was so powerful. Nilikuwa naenda airport of Dar es Salaam, pidiko iko ya zamani, nakaa pale, I speak a word.
I'm crying before the Lord. Naambia Father, one day ndege zitanitumikia. It was my prayer. Ukinikuta utafikiri I'm a cheesy. I'm not a cheesy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwenye maeneo ya wazi ya viwanja, nachukua udongo na rusha. Nasema Father, one day nitajenga nyumba. One day, one day, one day, one day, one day, one day. Asili hairuhusu. Falsafa yanakotoka hairuhusu. Lakini covenant, covenant, covenant. Mwambie jirani yako, agano siku zote waga linaruhusu. Biblia inasemaje? Hapo mwanzo palikuwepo na neno. Neno naye alitoka wapi? Alichokifanya Ibrahimu kutengeneza lile agano, Ibrahimu alifuata kanuni. Faida ya kuwa na agano, kuna imani lazima iambatane na agano. Alafu kuna nini? Kuna neema lazima ikufuate. Okay, nasoma hii afu tunaingia kwenye maombi. Kazi ya neema kupitia agano. Warumi 4. Warumi 4 kuanzia sura ya 2 mpaka sura ya 4.
Warumi 4 mstari wa 2 mpaka wa 4. Kwa maana ikiwa Ibrahim alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki, asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasemaje? Kwa maana ikiwa Ibrahim alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia. Yaani Ibrahim ikiwa alihesabiwa haki, ikiwa Ibrahim aliqualify kuwa na utajiri na heshima kwa sababu ya haki, basi ni kwa ajili yake yeye, si kwa ajili ya Mungu. Maandiko yanasemaje? Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema. Let me tell you something. Kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa nini? Ni neema, bali ni deni. Yaani kwa mtu afanyaye kazi, kwa mtu afanyaye kazi, kwamba kila anachokipata akihesabiki kuwa ni nini? Ni neema, bali nini? Bali kuwa ni deni. Listen to me very careful. Afanyaye kazi akaitegemea kazi akapata mshahara wake milioni 5, maana yake atuiti hiyo ni nini? Ni neema. Neema ni kwamba though unafanya kazi, lakini kile unachokipata akiendani na nguvu unayoitoa. Wangapi mpaka hapo? Yaani unafanya kazi alafu kile unachokipata akiendani na nguvu unafanyaje? Unaoitoa. Watu wengi wanaofanya kazi wanapata kidogo, it means hawana neema, ndio maana wanapata kidogo. I'm here to tell you the grace of God is sufficient. Neema ya Mungu yatosha. Leo Mungu anatuingiza kwenye another level, kwenye kiwango kingine. Tutafanya kadri tuwezavyo, alafu yeye neema yake itatupa zaidi ya kile tunachokifanya. Are you understand me today? Mwambie jirani yako, you need the grace. Mwambie unahitaji neema. Unahitaji neema. Let me show you something today. Ibrahim kabla ya agano akafanyika kuwa mwamba, alikutana na kuhani. Kuhani akamwambia Ibrahim, Ibrahim, na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, aliyeumba mbingu na nchi. Ibrahim akakabidhi sadaka. Haikuwa sadaka ya kiagano. I have seen people wakitoa sadaka, lakini sijawaona waliotoa agano wakisaurika. Hii sadaka ni sadaka aliyotoa according to the law, sawa sawa na sheria ya kwamba sehemu ya 10 lazima utoe. Lakini Ibrahimu alitamkiwa baraka, lakini hauoni udhihirisho wa zile baraka kwa kiwango kile cha kuondoa udhaifu wa Ibrahimu. Alafu Ibrahimu alipokuja kutoa sadaka ya kiagano, akaambiwa mambo yajayo, akapewa sauti. Ile ndio sadaka iliyompa Ibrahimu sauti katika nchi ambayo si ya kwao. Sadaka ya agano siku zote ikitoka inaachilia sauti mahali popote, sauti yenye utisho. I'm telling you, from tomorrow, kuanzia kesho, bosi wako ataisikia hiyo sauti, wanaokuzunguka wataisikia hiyo sauti. You need the voice in the mighty name of Jesus. You need the voice in the mighty name of Jesus. You need the voice in the mighty name of Jesus. That's why mwenye sadaka ya agano azungumzagi kama wengine wanapozungumza. That's why mwenye sauti ya agano kupitia sadaka ya agano aangalii vitu kama wengine wanavyoangalia. Kinachokuwa kinamtesa ni nini? Ni agano ambalo analo na Mungu wake. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha leo ardhi ya Dodoma haitakukataa in the mighty name of Jesus. Wewe unafikiri ardhi ya Dodoma makao makuu ikikupitisha wewe, nani atakuzuia kwenye malango ya nchi hii? Kuna watu baada ya sadaka hii utazunguka ofisini kupita kawaida. Hakuna safari itakayokupita, hakuna dokezo itakalokupita, hakuna fursa ya biashara itakayokupita, hakuna barabara yote ambayo itafunga mbele yako. Watashindana, hawatashinda. Wakija kwa njia moja, kwa njia saba watakimbia. Na rabashaka rabata rabata. Wakijaribu kukuwekea mitego ya siri, mitego ya siri haitafanikiwa. Wakijaribu kukuvizia nyakati za usiku, maandiko yanasemaje? Jua alitatupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Korobo shakarapara, korabasakaraporaba, katarabaya. Wakijaribu kuondoa jina lako, kuikata jina lako, Yehova anasemaje? Hii programu haiendelei mbele mpaka mwenye agano awepo. Oh, shakabashaya korobosakarapara. Wakijaribu kusema jina lako, mic niwekee vizuri, mtu wa sound be serious, niwekee mic vizuri, mtu wa sound niwekee mic vizuri. Katarabashakarapara, koroboshakarapara, koroboshakarapara, korabashakarapara, koroboshakarapara, koroboshakarapara. Neema ilisababisha Yohana Mbatizaji alikaa jangwani kwa muda mrefu. Sio kwamba arabashakarapara, kuna jangwa umekaa kwa muda mrefu, watu wamekuona wewe ni mtu wa jangwani, kumbe Mungu anakutumia kwa ajili ya kutengeneza njia. What I see now, ninaona watengeneza njia, ninaona watengeneza njia, ninaona watengeneza njia. What I see now, naona watengeneza njia, watengeneza njia katikati ya jangwa kuna watengeneza njia. Mungu ananiambia jangwa unalopita hakuna kwenye familia yenu aliyewahi kuliondoa, hakuna kwenye familia yenu aliyewahi kuliondoa. Yehova ananiambia jangwa unalopita hakuna kwenye nyumba yenu aliyewahi kuliondoa. Anaenda kukunyanyua sasa ili uondoe hilo jangwa. Ninaona wanawake tisa, ninaona wanawake tisa, wanawake tisa. Kuna agano linawaita kwa ajili ya biashara, biashara ya kusafiri kutoka nje ya Tanzania. Na wanawake tisa, kuna kitu kinatembea kwenye miguu yako, kuna kitu kinatembea kwenye mguu wako kushoto, kuna kitu shakarabara, korobashakarabara, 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 korobashakarabara. My Jesus, ninaona wanawake tisa. Maiki niweke vizuri.
Naona wanawake 9. Na naona kijana mmoja wa kiume. Asili yako ni tumbo la mama yako. Aliruhusu uweze kuwa giant. Aliruhusu uweze kuwa giant. Asaidiwe kule kwenye kiti kule, kuna vita. Kuna watu ambao wamezaliwa na matumbo ya uzazi ambayo hayawaruhusu wawe wakuu, wawe watu wakubwa kwenye eneo la fedha. Lakini agano la Mungu linasemaje leo? Wanatakiwa waingie kwenye ukuu. I want to help these people with the voice of authority, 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 with the voice of authority. Kuna watu waliopaswa wawe wa kwanza, wao toka wanazaliwa asili nataka wawe wa kwanza, wao toka wanazaliwa. Kuna watu toka wanazaliwa asili ya kuzaliwa kwao inawalazimisha wawe wa kwanza, lakini wamezuiliwa. Kwa nini? Agano lililowekwa kwenye misingi ya familia haitaki hao wawe wa kwanza. Kuna hao watu nawataka sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na ishara mojawapo kwa hao watu, wanasikia maumivu makali sana kwenye mabega ya kushoto, kwenye mabega ya kushoto, kuna mabega ya kushoto, kwenye mabega ya kushoto, kwenye mabega ya kushoto kuna maumivu makali sana, wanayasikia, wanayasikia. Kuna bega la kushoto la mtu, ninaona kuna alama, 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 na hii alama kwenye bega ndio ambayo hairuhusu, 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 hairuhusu. I command now in the mighty name of Jesus. Hiyo alama mababashakarabosa. Maandiko yanasema hivi, na uweza wa kifalme upo mabegani mwake. Kuna watu uweza wa kiuchumi uko mabegani kwao. Kuna watu uweza wa kiuchumi huko mabegani kwao. Kuna watu uweza wa kiuchumi huko mabegani kwao. Na waita wale ambao viwango vya fedha wanazoshika kwenye mikono yao sio vile viwango ambavyo Mungu amevitengeneza kwenye maisha yao. Na waita wale ambao viwango vya fedha. Simama hapo ulipo, simama, simama, simama. Leta. Walete. Nyosha mkono wako kushoto juu. Nyosha mkono wako kushoto juu. Nyosha mkono wako kushoto juu kabisa. Huyo nyuma yako, nyuma yako mwanangu.
Simama mbele. Praise. God is doing something in your life. God is doing something in your life. God is doing something. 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 When I'm doing this, ni kuna upepo uliojaa neema ya kuchomoa mabega yako. Naposema I see the wave, I see the wind, I see the wind, I see the wind, I see the wind. You are my good Lord. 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 Shh. You are my good Lord. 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 Jesus, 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 Asas, Jesus, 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 Jesus. Kule nyuma hapo, hapo nyuma yako, hapo nyuma yako. Jesus, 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 Jesus. With the grace of all time, my Lord, ninaomba rehema kwa watoto wako. With the grace of all time, my Lord, ninaomba rehema kwa watoto wako. With the grace of all time, Lord, I need mercy, Lord. Show us mercy. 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 Jesus. Kuna mahali ulikutana kesi ngumu. Kuna mahali Yesu ulikutana kesi ngumu. Iliyo kesi iondoke. Ulimtangazia mtu msamaha wa dhambi. Ulimtangazia mtu msamaha wa dhambi na ukarestore. It is my prayer and request today, Lord, kwa ajili ya watoto wako, ninaomba rehema kwa ajili yao. Ninaomba rehema kwa ajili yao. Father, show us mercy. Show us mercy. Show us mercy. Whatever kilichokufa, ule rabosaka rapora, show us mercy. Show us mercy. Show us mercy. Show us mercy, my Lord. Show us mercy today. Show us mercy, my Lord. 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 Show us mercy. Show us mercy. Show us mercy. Show us mercy. The Lord is telling me, ulipokuwa upo kwenye tumbo la mama, waliona nyota yako ya asubuhi. Siku moja kabla hujazaliwa, walitangulia kwenye malango ya kuzaliwa kwako. Walivyotangulia kwenye malango ya kuzaliwa kwako, kuna giza waliliweka kwenye paji lako la uso. Nyota yako hawajaihamisha, ila kuna giza waliweka kwenye paji la uso. Na hawa ni manabii. Mungu amekupa macho ya kinabii kwa ofisini, kwenye biashara, kwenye familia. Na waita manabii, manabii, manabii. Lord, show us mercy. Lord, show us mercy. Lord, show us mercy. Lord, show us mercy. Lord, show us mercy today. The reason ulikataliwa wakati unazaliwa ni kwa sababu you have a star. Ni kwa sababu you have a star. Ni Kwa sababu you have a star. Where is your star? Where is your star? Who is using it? Nani anaitumia? Where is your star? Where is your star? That is my question today. Where is your star? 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 Ofisini kwako. Where is your star? Where is your star? I want your star. I want your star. I want your star now. Bring it back. Bring it back. Bring it back. Bring it back. Where is your star? Where is your star? Where is your star? Saidia mtoto huyu. Where is your star? Where is your star? Asaidiwe mtoto huyu. Where is your star? Where is your star? Niangalie kuta swali. Nyota yako iko wapi? Where is your star? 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 We cannot save other people and our life remain there every day. Hatuwezi tukawatumikia wengine na maisha yetu yakabaki kama yalivyo. Kuna watu hapa na uwezo mkubwa sana, lakini nyota yako iko wapi? Where is your star? Where is your star? Where is your star? Nataka yale matokeo yanayozidi nguvu unayoiweka mahali. Nataka yale matokeo, nataka yale matokeo yanayozidi nguvu unayoiweka mahali. I command by the grace I have, I command na neema niliyonayo with the voice of authority. Jesus, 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 Jesus. In the mighty name of Jesus I pray. In the mighty name of Jesus. Nguvu yako iko wapi? Nguvu yako iko wapi? I travel, nasafiri mpaka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye asili ya upande wa baba yako, kwenye asili ya baba, kwenye asili ya baba, asili ya baba isiyoruhusu, isiyowaruhusu wamtafutao Mungu kupiga hatua, kukanyaga hatua, kukanyaga hatua. Naita hatua zako, naita hatua zako, naita hatua zako, naita hatua zako, naita hatua zako. Right now, right now, financially, financially, kwenye eneo la uchumi. Where is your step? Where is your step? Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Juu kabisa. Nasikia sauti hii kwenye masikio yangu. Kwa nini anyanyuke kuliko wengine wote waliomtangulia? Nasikia hii sauti. Nasikia hii sauti. Nasikia hii sauti. Asas, angalieni hiyo mikono unapata shida. See what is happening, see what is happening. See what is happening, see what is happening. Nasikia hii sauti nasema hivi, kwa nini huyu anyanyuke? Kwa nini anyanyuke kuliko wenzake wote?
Kwa nini anyanyuke kuliko wenzake wote? Kwa nini anyanyuke kuliko wenzake wote? Kwa nini awe bora? Kwa nini awe bora kuliko wenzake wote? Kwa nini awe bora? Kwa nini walioomba awe bora? Nasikia sauti ingine inaniambia, muite atoke, muite atoke. Na mimi nakuita kwenye duara, kwenye duara, kwenye duara, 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 kwenye duara. Ziko wapi hela za kigeni waliozuiliwa kushika dola, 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 foreign currency, foreign currency, waliozuiliwa kushika fedha, waliozuiliwa kushika fedha, fedha za kigeni, fedha za kigeni, fedha za kigeni. Where is your money? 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 Walisimama juu ya madhabahu wakaita jina lako, na mimi nasimama juu ya hii madhabahu iliyojengwa, iliyonunuliwa kwa damu ya Yesu. Robo shakarabara, kila walipoita jina lako, robo shakarabara, na mimi naliita jina lako. Where is your name? Where is your name? Jina lako liko wapi? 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 Where is your name? Any poverty attachment, any poverty attachment, kila mahali ambako umaskini umekugrab, umaskini umekushikilia, roho ya umaskini kazini, roho ya umaskini kwenye kuishi kwako, roho ya umaskini, I break it down, I break it down, I break it down. Ah! Mungu ananiambia kuna watu kinachowatesa ni aibu. Aibu. Vita ya uchumi kwa sababu ya aibu. Kuna watu watano unapitia vita kubwa sana ofisini, ni kwa sababu you deserve to go far. Unatakiwa upande ofisini kwako, unatakiwa upande ofisini kwako, lakini vita ya aibu imewekwa kwenye nafasi yako. I command you right now, hiyo vita ya aibu, hiyo vita ya aibu kwenye nafasi must come out, must come out, must come out, must come out, must come out. Kuna aibu iliyokushikilia, kuna aibu iliyokushikilia, kuna aibu iliyokushikilia, kuna aibu iliyokukamata, kuna aibu iliyokushikilia, kuna aibu iliyokukamata. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. No more shame, no more shame, no more shame. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila mfumo wa kunikandamiza na aibu, kila mfumo wa kunikandamiza na aibu, leo kwa jina la Yesu Kristo, leo kwa jina la Yesu Kristo, kila mfumo wa aibu, aibu, aibu kwenye nafasi ya kiuchumi, out, out, command out, command out.
Omba, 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 omba. Command, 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 command. Ikuachie, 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 ikuachie. Command, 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 command. Hiyo aibu, hiyo aibu, hiyo aibu kwenye uchumi wako. Yes, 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 yes. Achilia, achilia, achilia. Tamka ije out.
Tamka, tamka, tamka itoke. Tamka ikuachie. Tamka ikuachie. Tamka ikuachie. Tamka ikuachie. Hiyo aibu, hiyo aibu, hiyo aibu kwenye eneo lako la uchumi, kwenye eneo lako la uchumi, kwenye eneo lako la afya, iachilie iondoke. Isemeshe iondoke. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Unavyotamka zinakuachilia. Kuna moto unaotembea, kuna nguvu inayotembea, kuna wingu linalotembea, linapita, linapita, linapita. Kinywa chako, kinywa chako ni moto ulao. Hayo maneno unayoachilia, hayo maneno unayoachilia, kuna malaika wanaupanga wako mahali hapa, wako mahali hapa. Command, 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 command. Wasema come out, come out, come out, come out. Waliokaa kwenye mikono, mikono inayotoa mauti, mikono inayotoa hasara, kila unachokifanya kinaondoka. Yes, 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 yes. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono inayotoa hasara, hiyo mikono yenye mauti, huo moto unapita, huo moto unapita, unaunguza, unaunguza, unaunguza. Unavyotamka unachochea huo moto, unavyotamka unachochea huo moto, uongezeke, uongezeke, uongezeke. Waliokifunga kwenye mikono, walichokifunga kwenye mikono, ninakitamkia, ninakitamkia huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto unaongezeka, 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 wote inaachia kwenye hivyo vifungo, kwenye hizo nyororo, kwenye hizo nyororo, ninachochea huo moto, ninachochea huo moto, minyororo, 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 minyororo iliyokamata, iliyofunga, iliyokamata, iliyofunga, hiyo madhabahu iliyoachilia, hiyo madhabahu iliyoachilia, imeachilia hiyo minyororo, imeachilia hiyo minyororo. Kuna moto unapita, kuna moto unapita. Ninatamkia, ninatamkia, ninatamkia. Yes, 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 yes. Ikatike, ikatike. Yote, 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 kuanzia asili ya kwenu, asili inayokushikilia, asili inayoshikilia, asili inayoshikilia upande wa baba, asili inayoshikilia imefunga, imefunga, hakuna kutoka. Ninatangaza huo moto, ninautangaza huo moto. Yes, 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 yes. Inakatika, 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 inakatika. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Yes, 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 yes. Unavyoita inaondoka, unavyoita inakatika, unavyoita inakatika, unavyoita inakatika. Leo, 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 kabla ya agano, tamka, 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 ikuachie, ikuachie, ikuachie. Ninawaona mabibi wakipiga kelele, ninawaona mabibi wakipiga kelele, ninawasikia mababu wakipiga kelele, ninawasikia mashangazi, ninawasikia wazee, ninawasikia wazee. Hizo kelele, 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 kelele. Yes, yes, yes. Hawaamini kinachotokea. Yes, yes, yes. Unakata, unakata, unakata. Yanakatika, yanakatika. Change your atmosphere. Badilisha, badilisha, badilisha. Yes, yes, yes. Chochea, chochea, chochea. Chochea, chochea, chochea. Waitia moto, waitia moto, waitia moto. Huo moto la, huo moto la. Uende, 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 uende. Uende, uende, uende. Uende, uende, uende. Wanaungua, wanaungua, wanaungua. Yes, yes, yes. Waachie hizo hatua zako, achie hizo hatua, waachie. Ninaizungumzisha hao nyoka walioshika miguu, hao nyoka walioshika miguu, hao nyoka, hao nyoka walioshika miguu, nyoka, nyoka, nyoka ambao wanapiga hizo hatua, ambao wanakula hizo hatua, ninawatangazia hao majoka, majoka yenye mavichwa saba, yenye mavichwa saba. Yes, yes, yes. Konga, piga majoka, piga majoka, piga majoka kwenye hiyo miguu, kwenye hizo hatua wanazozuia, wanazozuia. Omba, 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 kongota, kongota, piga hivyo vichwa, Piga hivyo vichwa, piga hivyo vichwa, piga hivyo vichwa. Kwa mamlaka piga, kwa mamlaka piga, kwa mamlaka piga. Yes, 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 yes. Wote majoka ya familia, majoka ya familia, ninayaita, ninayaita, yaliposhikilia, yaliposhikilia, yaachie, yaachie, yaachie. Wanasikia, wanasikia, wanasikia.
Sema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila asili ya familia niliyotokea, asili isiyoruhusu kukaa kwenye mfumo wa kushika fedha, asili ya baba, asili ya mama iliyoniwekea udhaifu, udhaifu wa kushindwa kwenye kushikilia fedha, kila fedha yangu inayozuiliwa na nguvu ya asili iachiliwe leo. Command out, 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 command out. Command asili iachie fedha, command asili iachie fedha. Where is your money? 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 I command your money back. I command your money. I command your money. Karabashaka. Command your money. Sema kwa jina la Yesu. Asili yanakotokea ambayo kazi yake ni kunitengenezea nguvu ya kutawanya. Sema nafasi yangu yoyote ya kupata fedha ambayo waga inatawanywa kabla haijanifikia, leo kwa jina la Bwana, hayo malango yanayotawanya kiwango changu cha fedha, kila kikinikaribia kinaondoka leo kwa jina la Yesu. Kiwango cha fedha na kiachiwe. Asili achia, asili achia, asili achia. Command out, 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 command out. Kuna vitu vinatawanywa, kuna vitu vinatawanywa, kuna vitu vinatawanywa kwenye maisha yako, kuna vitu vinatawanywa kwenye maisha yako, kuna vitu vinatawanywa kwenye maisha yako. Command now, command now. Katarabasakapa, kotorobosakapa. Wengine ni mitaji ya biashara, wengine ni biashara, wengine nafasi ya cheo, wengine ni ajira. Kila kikija kwako kinatawanywa kabla hakijafika, kinaondolewa kabla hakijafika. Command out, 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 command out. Once you command out, once you command out, kuna vitu vinafanyika. Pa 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 pa. Jesus, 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 Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila vita ya uchumi iliyomshinda baba yangu, tamka jina la baba yako Christopher Nyeru Sembatwa. Sema kila vita ya uchumi iliyomshinda baba, nasimama leo kinyume na kila aina ya kuanguka alivyoanguka kwenye eneo la fedha. Sema kwa jina la Yesu Kristo, vita iliyomshinda yeye, kila nguvu ya giza kwenye hilo eneo, najitoa kwenye hilo duara, najitoa kwenye duara, najitoa kwenye duara, jitoe kwenye duara.
Iliyomwangusha baba yako, iliyomwangusha mama yako, jitoe, jitoe, jitoe. Where is your money? Hela yako imefichwa wapi? Hela yako imewekwa wapi? Hela yako imefichwa wapi? Hela yako imefukiwa wapi? Hela yako imesaulikia wapi? Toka kwenye hiyo cycle, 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 kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, toka kwenye cycle, toka kwenye cycle, toka kwenye cycle, toka kwenye hilo duara. You are coming out today from that cycle. You are coming out today from that cycle. You are coming out today from that cycle. You are coming out today. You are coming out today. You are coming out. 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 Listen to me. Mzee, baba yake Tera, baba yake Ibrahim alishindwa kukanyaga kwenye ardhi. Alishia katika nchi ile ambayo haikuwa final. Kuna mahali baba yako hajakanyaga, na vita ulionayo ni wewe kukanyaga kwenye hilo eneo ya kiwango iko cha kukaa kwenye nafasi, kiwango iko cha kuinuka kwenye uchumi. Nyosha mkono wako wa kushoto juu kabisa. Ili ombi linawahusu wazaliwa wa kwanza wa haki na wazaliwa wa mwisho. Unaweza kaa uko hapa ni mtoto wa pili kuzaliwa au watatu, lakini haki yako ya mzaliwa haikuruhusu. Ndio maana kuna mahali kila ukifika kilichopigwa cha kwanza imani yako. Ndio maana kuna picha ulikuwa nayo, kuna picha ulikuwa nayo mwezi wa kwanza, iko wapi hiyo picha? Kuna picha ulikuwa nayo mwezi wa pili, iko wapi? Sema kwa jina la Yesu, ule mstari uliowekwa uliomzuia baba yangu hakuweza kuvuka, kwa jina la Yesu. Enyi malango, enyi malango ambayo hayakumpokea baba yangu, funguka kwa ajili yangu, funguka kwa ajili yangu. Malango ya fedha, funguka, funguka. Malango ya fedha, funguka. Malango ya fedha, funguka. Malango ya fedha, funguka. Malango ya fedha, funguka. Sema kila malango, kila malango ya fedha, kila malango ya fedha, kila malango ya fedha, kila malango ya fedha, funguka sasa, funguka sasa. Sema we mstari niliwekewa ili nisivuke, ili nisivuke, huo mstari futika. Tulia kimya. Ninaita wazaliwa wa kwanza wa haki. Kuna watu hapa ndio wazaliwa wa kwanza wa haki, hawajawahi kukombolewa kwenye hiyo nafasi. Ndio maana uchumi wao unayumba, ndio maana kazi zao zinayumba. With the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority. Wazaliwa wa kwanza nawaita, wazaliwa wa kwanza, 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 waliobeba sanduku la agano kwa habari ya uchumi, waliobeba sanduku la agano kwa habari ya uchumi, waliobeba hiyo sanduku la agano kwa habari ya uchumi, wazaliwa wa kwanza na wazaliwa wa mwisho, I command you out in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Nisikilize.
Na mama unapitia vita kubwa sana ya uchumi kwa sababu mtoto uliye naye ni mtumishi wa Mungu. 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 Na mimi nayaita yale matumbo ya uzazi yaliyowekwa wakfu kwa ajili ya kubeba watumishi, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu. Naita yale matumbo ya uzazi, matumbo ya uzazi yaliyobeba watumishi wa Mungu ambao wanapitia vita kubwa sana, wanapitia vita kubwa sana kwa sababu ya kile walichokibeba, kwa sababu ya kile walichokibeba, kile walichokibeba. Ndoa zilizopigwa, familia zilizopigwa, ndoa zilizopigwa, ndoa zilizopigwa kwa sababu ya uzao wa kikuhani, kwa sababu ya uzao wa kikuhani, zile ndoa zilizopigwa, ndoa zilizopigwa, uchumi uliopigwa, afya, afya zilizopigwa kwa sababu ya uzao wa kikuhani, mahusiano ambao hawajaolewa mpaka leo kwa sababu ya vita ya nafasi ya kikuhani, wale ambao hawajaolewa mpaka leo kwa sababu ya vita ya uzao wa kikuhani. I command now out, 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 out. Wale ambao watoto wao wana changamoto ya magonjwa kwa sababu ya ukuhani ulioko ndani ya maisha yao. Wale ambao watoto wao wana changamoto, wana changamoto, utasikia hali ya kutapika, utasikia hali ya kutapika, utasikia hali ya kutapika, utasikia hali ya kutapika, utasikia hali ya kutapika. Wale ambao watoto wao wana changamoto, wale ambao watoto wao wana vita, vita ya shuleni, vita ya tabia, vita ya masomo, vita, vita ya afya, in the mighty name of Jesus. Kila aliyewekewa chuki, aliyewekewa hila, akatolewa kwenye nafasi, ile nguvu ya giza iliyoko nyuma ya ile hila, ile nguvu ya giza ambayo iko nyuma ya ile hila. The Lord is telling me, kuna mtu hata baba yako au mama yako aliondolewa kwenye nafasi kwa sababu ya hila, kwa sababu ya chuki. The same spirit inakufuatilia. The same spirit inakufuatilia. The same spirit inakufuatilia. Kuna roho inakufuatilia. Baba yako aliondolewa kwenye biashara kwa sababu ya hila. Mwingine baba yako alikufa kwa sababu ya hila. Alikufa kwa sababu ya hila. The same thing nakiona kwako. Kitu kile kile nakiona kwako. Mimi jina lako silijui, ila I disconnect you. I disconnect you. Ninakutenga in the mighty name of Jesus. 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 Sema kwa jina la Yesu. Yoyote aliyewahi kwenda kwa mganga, sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Akapeleka majina yangu au jina lolote la damu ya kwetu, na wakaweka na viapo, wakasema watu wa nyumba yetu hawatakuwa na heshima, hawatashika chochote, watakuwa tu ni madaraja, lakini hakuna vitakapokaa. Sema leo, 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 kila kiti cha mganga kilichowahi pewa maelekezo kwa ajili ya kuniharibu, leo natoa nafsi yangu. Nafsi yangu rudi, nafsi yangu rudi, nafsi yangu rudi, nafsi yangu rudi. Toka kwenye asili ya uganga, toka kwenye asili ya kushikiliwa, toka, toka, toka.
Chochote kile kilichotupwa kwa njia ya uganga. Nisikilize, Mungu ananiambia kuna watu wamepigwa na uchawi wa mafundo hapa. Wengine wamepigwa na kombe. Kuna mwanamke alipambana achukue ndoa yako. Alikupiga na uchawi wa kombe. Jina lako aliliweka katikati. Akasagia na mti wa mbaazi. Wakatamka maneno. Wakatamka maneno, wakasema ndoa yako haitasimama. Hautaonekanika wa maana kwa mume wako. Nisikilize, kila ambaye sura yake imeharibiwa, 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 kitu gani uliweka kwenye sura yako? Kitu gani uliweka kwenye mwili wako? Kwa nini uchukiwe leo? Kwa nini ukataliwe? Kwa nini ufukuzwe? Kwa nini ukataliwe? I command witchcraft, witchcraft. Hey, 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 hey. In the mighty name of Jesus. Waliokataliwa kwa sababu ya uchawi, waliokataliwa kwa sababu ya uchawi, waliokataliwa kwa sababu ya uchawi, walipeleka sadaka kwenye madhabahu za uchawi, walikushikilia kwa sababu ya uchawi. It is your time today. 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 It is your time. It is your time. It is your time. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema nani anaishi maisha yangu? Sema nani anaishi maisha yangu? Wagombeze. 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 Nisikilize. Yesu kwa neema alionayo alipoenda akawakuta amegeuza nyumba ya Mungu kuwa pango la wanyang'anyi, alikasirika sana. Nisikilize, wewe ni mtu muhimu sana ukiona neema na agano. Why? Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio maskini. Roho Mtakatifu hateseki na chochote. Listen to me right now. Tunaenda kufanya deliverance ya kutoa mwili wako mahali popote ambako ulikabidhiwa kwenye madhabahu yoyote ile. Are we in agreement? Sema kwa jina la Yesu Kristo. Nani anaishi maisha yangu kwa kukamata mwili wangu, kwa kushika mwili wangu? Sema nani anaishi maisha yangu? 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 Sema kila madhabahu iliyochukua maisha yangu, iliyochukua maisha yangu. Sema kila madhabahu iliyokamata maisha yangu, iliyokamata maisha yangu, kila madhabahu iliyokamata maisha yangu, iliyokamata maisha yangu. Sema kila madhabahu iliyokamata maisha yangu, achia maisha yangu, achia umwili, achia umwili, achia umwili. Out, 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 out. Command out, command out, command out, command out. Wanauachia mwili wako, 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 wanauachia mwili wako. Madhabahu za uchawi, madhabahu za uganga, madhabahu za karabara, madhabahu zinaachia huo mwili. You have to go, you have to go, they have to go, they have to go, they have to go, they have to go. Yeah. Mlioko mbele wanyanyuke. Naingia kwenye hatua ya covenant. Hata mlioko mbele, naingia kwenye very sensitive moment. Naomba ule udongo wa Dodoma.
Ambao wana hali mbaya waleteni hapa. He is a good God. Nakujia kwa jina la
Maji malango ya
Nyanyua juu.
nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, ema
Hey, Dodoma. Nakujia.
nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, malango ya nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, malango ya nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, malango ya nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, malango ya nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, malango ya nakujia jina la Bwana, Bwana wa majeshi, nakujia, oh, malango funguka, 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 funguka kwa jina la Bwana. Malango funguka, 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 malango funguka kwa jina la Bwana. Malango funguka, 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 malango funguka kwa jina la Bwana. Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, malango.
Nyosha mkono wako juu. Sema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ardhi ya Dodoma, ardhi ambayo serikali imeiweka wakfu kiserikali kuwa ni ardhi yenye maamuzi kwa habari ya uchumi wa nchi hii, kwa habari ya utawala wa kisheria kwenye nchi hii, ardhi ambayo miaka na miaka toka ujenzi wa taifa hili, ardhi hii ilipitishwa iamue kwa ajili ya nchi hii. E Mungu le hai, mimi ni mgeni kwenye ardhi hii, mimi si mgeni kwenye nchi hii, mimi ni mgeni kwenye ardhi hii, mimi ni mgeni kwenye ardhi ya Dodoma. Lakini Mungu wa haki, hii ardhi ya Dodoma inaunganisha kanda zote zilizoko kwenye nchi hii. Ninaomba rehema juu ya kila zuio iliyoko kwenye maisha yangu, zuio la kustawi, zuio la kuinuka kwenye lolote lile nilifanyalo katika nchi yangu. Tanzania, andika habari za mtu huyu, andika habari zangu. Bajeti ya mwaka huu, bajeti ya mwaka huu ya trilioni 57, trilioni 57, Andika habari zangu kinyume na habari za uharibifu, kinyume na habari za mauti. Tanzania, kila kiapo kilichowekwa kwenye nyumba ya baba yangu, kwa mama yangu, kisichoruhusu mimi kuongezeka, mimi kustawi kwenye taifa langu, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema. Haki ikiharibika, misingi ikiharibika, misingi ikiharibika, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Pakisha kuwepo na udhaifu, mimi nitafanya nini? Lakini nimekukimbilia Bwana, maana neema yako kupitia msalaba yatosha, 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 yatosha. Rehema kupitia msalaba yatosha, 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 yatosha. Ikiwa ardhi hubeba taarifa, kila taarifa nilizoandikiwa, kila taarifa, taarifa za umaskini, taarifa za kutokukaa kwenye nafasi, taarifa za kutokukaa kwenye baraka, taarifa za vitu kutokuwa halisi, vitu kutokutokea, vitu kutokufanyika, wakati kuniweka nyuma na vitu kuchelewa, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema leo, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Tamka naomba damu ya Yesu. Tamka mkono utoka sasa. Tamka mkoa, sema mimi fulani Mungu. Ndio nakufundisha. Tamka mkono utoka. Tamka mkono utoka. Sema Mungu le hai, ulinipa nafasi ya kutoka kwenye mkoa huo na ukanileta kwenye mkoa mwingine, lakini iko asili ya mahali ninakotokea, ambako Mungu ukinistawisha, jina langu linapotamkwa na asili ya kule nilikotoka itabeba heshima. Kwa damu ya Yesu Kristo, chukua sadaka yako ya agano. Utaichukua, simama nayo juu. Hapo tutafanya kitu kama mara mbili hivi. Are we in agreement? Kama umeshika sadaka za watoto wako, mkono wako wa kulia ushike tumbo la uzazi. Yaani sadaka yako kama ni ya mtoto wako kwenye tumbo lako la uzazi. Kama ni ya kwako wewe, nyosha mkono wako wewe sadaka juu. Sema Mungu le hai,
Mungu uliye hai,
ikiwa agano waga linasimama
ikiwa damu iliyo.
kizazi baada ya kizazi, na mimi naweka agano leo nikiwa kwenye ardhi ya ugenini. Ikiwa Yakobo aliweka ahadi ya deni na Mungu alimfanikisha kwa Labani, mimi leo nimeshika sadaka hii ya kiagano, ya kiagano, ya kiagano, ya kiagano, ya kiagano, ya kiagano, ya kiagano. Haya, pastor anakuongoza kwenye maombi hapo sasa. Tamka kile ambacho nataka kwenye hilo agano.
Tamka, sema kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ndani ya hilo jina kuna damu, ndani ya hilo jina kuna sadaka. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ile damu inayonena mema juu ya kwangu mimi na juu ya uzao wangu, inayonena mema juu ya leo yangu na juu ya kesho yangu, nimesimamisha Na mimi sadaka yangu, kama ambavyo damu ya Mungu mwenyewe iliweza kunena mema juu yangu, na mimi kwa sadaka hii, sadaka ya agano, ninaisimamisha leo, ninaisimamisha leo katika hii madhabahu, nikiwa katika mkoa ambao mimi ni mgeni, katika ardhi ambayo mimi ni mgeni. Sema kama Yakobo nyumbani kwa Laban alisimamisha sadaka, aliweka nadhiri, na hiyo nadhiri ikapiga kelele, na hiyo nadhiri ikamuokoa, na hiyo nadhiri ikampa utajiri, na hiyo nadhiri ikampa maisha, na hiyo nadhiri ikampa uzao, na hiyo nadhiri ikampa watu, na hiyo nadhiri ikampa nafasi, na hiyo nadhiri ikampa ukoo. Na mimi leo kwa sadaka hii ya kiagano, ya kiagano, ya kiagano, ninasimama na sadaka, ninasimama na sadaka, kwa sababu ninajua wewe Mungu haudharau sadaka. Ee Mungu haudharau sadaka. Ee Mungu hausahau sadaka. Na mimi leo hii kwa sadaka ya kiagano ninaiachilia madhabahuni, ninaiachilia madhabahuni, ikasimame, ikasimame katika hii ardhi. Hii sadaka ikawe shahidi, ikawe shahidi. Sema ninasimama nikishika sadaka, nikishika sadaka, ninajua hautaidharau, hautaisahau. Kwa damu ya Yesu Kristo, kama shahidi, kama shahidi, kama shahidi, ukashuhudie, ukashuhudie maneno nayotamka siku ya leo katika hii sadaka. Sema kwa sadaka hii, kwa sadaka hii nitaveshwa, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii nitakuwa mkuu, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii nitapata uzao, kwa sadaka hii watoto wangu watachukua nafasi zao, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii kesho yangu ni bora, kwa sadaka hii ninatoka utumwani, kwa sadaka hii Labani hana nafasi, kwa sadaka hii kila madhabahu inayopiga kelele kwa sadaka, popote sadaka zao zinaponena, leo hii nasimamisha sadaka, nasimamisha sadaka, nasimamisha sadaka. Sema ninajua sadaka ina macho, sadaka ina masikio, sadaka ina maneno. Na mimi leo hii kwa maneno yangu naisemesha sadaka. Ewe sadaka, sikia haya maneno. Ewe sadaka, beba haya maneno kwamba mtu huyo atafanikiwa, kwamba mtu huyo atakuwa na utele, kwamba mtu huyo atakuwa na uzao, kwamba mtu huyo atakuwa tajiri, kwamba mtu huyo atakuwa bosi, kwamba mtu huyu hatakuwa na magonjwa, kwamba mtu huyu hatakuwa masikini. Bebesha, bebesha, bebesha hiyo sadaka. Bebesha maneno, bebesha maneno. Semesha, semesha, semesha. Inasikia hiyo sadaka, inasikia hiyo sadaka. Kama wao kwa sadaka waliweza kusema maneno na yakatokea kwako, kama wao kwa sadaka waliweza kutamka vitu na vikatokea, na wewe semesha, na wewe semesha. Mungu anamwambia Abraham, kwa sadaka hii ya kiagano, maneno nayosema lazima atimie, lazima atimie. Wanao wataenda utumwani, lakini watarudi baada ya miaka 400. Na wewe semesha hiyo sadaka, ibebeshe maneno, usitoe kimazoea, bebesha maneno. Ninasemesha Brooks utakuwa mkubwa, ninasemesha Esther utakuwa mkubwa, ninasemesha Gracious utakuwa mkubwa, ninasemesha Genius utakuwa mkubwa, ninasemesha Benaya utakuwa kiongozi. Semesha juu ya uzao wako, semesha juu ya watoto wako. Kama una mtoto mshike mkono, kama hauna weka kwenye tumbo lako, taja majina ya watoto wako, wasemeshe kwa sadaka, wasemeshe kwa sadaka, wasemeshe kwa sadaka. Hiyo sadaka inasafiri, hiyo sadaka inasafiri kwenye ulimwengu wa roho, inasafiri, inafuta maneno, inafuta maneno, inaondoa sadaka zao, kwa sababu umefanya kitendo cha imani. Hiyo sadaka inanena. Semesha, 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 isemeshe, usiachilie vivi, isemeshe, maanisha juu ya hiyo sadaka, maneno, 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 bebesha, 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 tunazibebesha, tunazibebesha, tunaweka agano. Agano lolote Ina maneno, tamka hayo maneno. Godfrey, utakuwa pasta mkubwa Dodoma. Godfrey, kanisa lako litajaa. Godfrey, madhabahu unayotumikia haitakuletea aibu. Godfrey, hautakuwa maskini. Godfrey, utachanua kwenye huduma. Godfrey, utachanua kwenye biashara. Godfrey, utakaa nafasi za wakuu. Godfrey, jina lako litatamkwa na wakuu. Tamkia, tamkia na wewe.
Hiyo sadaka iweke kwenye mguu wako wa kushoto. Ikanyage chini kabisa, ikanyage. Ikanyage. Mungu aliye hai, wamekanyaga dhabihu hizo siku ya leo. Mungu aliye hai, kwa damu agano linafanyika. Na hii ni ardhi ya Bwana. Nami Mungu naimimina damu hii ya agano mara tatu. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza my Father, kwa mara ya pili, shakarabozara baya korobosakarabashita. Kuna watu magano yao ndo yanawasimamisha mahali palipobomoka. Kuna watu magano yao ndo yanaweka kwenye umiliki wa vitu ambavyo havikuwahi kuwezekanika kabla. Nothing is impossible. Mara ya tatu na ya mwisho, I speak covenant, covenant in the foreign land, covenant, covenant of the blood, covenant of the blood, covenant of the blood, covenant of the blood, covenant, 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 covenant. I speak covenant. I speak covenant. I speak covenant. Financial covenant. Agano la fedha, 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 fedha. Agano la fedha, agano la fedha, agano la kazi, kazi, biashara, agano la kusimama viwango ambavyo hakuna aliyewahi kukaa kabla yako, hakuna kabla yako, hakuna kabla yako, hakuna kabla yako, hakuna kabla yako, hakuna. Ardhi yoyote ili kufanyie mema lazima uimiliki. Yesu anawaambia wanafunzi, kanileteeni yule punda. Wakiwauliza maswali, waambie Bwana anaja naye. Na sisi tumetumwa na mchungaji hapa tuje kuambia ya kwamba yuko punda wako leo amefunguliwa. Yuko punda wako leo amefunguliwa. Yuko punda wako, yuko punda ambaye ni usafiri wako. Punda ni chombo chako cha uchumi. Punda ni chombo chako kwenye maisha yako. Yesu alipopelekewa punda, alimpanda yule punda. Haumuoni punda akiambiwa na Yesu tembea kwa haraka, bali punda alienda kwenye eneo la mteremko akashuka haraka haraka, watu wakiimba, ninaona mteremko mbele yako, ninaona mteremko mbele yako, ninaona mteremko mbele yako, ninaona mteremko mbele yako, rapashakapaya, ninaona mteremko mbele yetu, ninaona mteremko mbele yetu. Itarabashaya. Watu hawakumpigia makofi punda, walimpigia aliyepanda punda. I declare today, watu watakushangilia kila mahali, watu watakushangilia kila mahali, watu watakushangilia kila mahali. Hauwezi ukashangiliwa kama hakuna umuhimu wowote. Mungu ameweka umuhimu leo kwenye mioyo ya watu. Watu watatutafuta, watu wataitafuta hii kanisa, watatafuta vipawa vilivyo kwenye hii nyumba. Watu watakuja hapa, watu watakuja hapa. Dodoma hautatukataa, Dodoma hautatufungia milango. Yesu alipopanda punda, watu walipiga kelele, watu waliweka vitambaa wakimshangilia yule punda. Wangeweza kumkataa, lakini walitoa kelele. Kuna mahali kwenye maisha yetu hawajawahi kutufurahia. After today wanaenda kutufurahia. Kuna watu wakisikiaga majina yetu wanaziba masikio. Baada ya leo majina yetu yatasikika, majina yetu yatasikika.
Hawataziba masikio, hawataziba masikio. Watu wote waliimba Hosana, Hosana. Hilo ni tukio mpaka leo limeandikwa, ni tukio kila kabla ya madarabasha ya Pasaka tunaazimisha kwa matawi. I see celebration. Ninaona mashangilio kwenye maisha yako, mashangilio kwenye biashara. I see celebration. Ninaona celebration. Ninaona celebration ya ndoa yako, celebration ya kazi yako, celebration ya uchumi wako, kwenye familia wewe na mume wako. Ninaona amani. I speak peace financially. Amani. Malango ya fedha yamefunguka. Sisi wachungaji tunaona mashangilio, tunaona mashangilio mahali popote. Wakikuingiza kwenye ushindani, you are not a failure. Popote wakikuingiza kwenye ushindani, hautashindwa kupitia ile agano. Hautashindwa kupitia ile agano. Hautashindwa kupitia ile agano. Biblia inasemaje? Watu walilalamika kwa habari ya Haruni, na walipolalamika kwa habari ya Haruni, Mungu akamwambia Musa wakati wa usiku, zichukuliwe fimbo ziwekwe, alafu asubuhi maamuzi yatatoka. Ninasema hivi, hakuna maamuzi yoyote, aidha uwepo au usiwepo, yatakayokuwa kinyume na wewe. Can I repeat today? Hakuna maamuzi yatakayokuwa kinyume na wewe katika ardhi hii yenye agano, kwenye madhabahu hii, hakuna maamuzi yatakayokuwa kinyume na wewe. Kina Haruni wamelala, lakini asubuhi wanaamka, wanakuta fimbo ya Haruni imetoa maua. Na mimi nasema hivi, katikati ya ushindani wowote, hata muwe watu wangapi, wewe utatoa maua, wewe utatofautishwa, wewe utatofautishwa. Pokea neema ya kutofautishwa. Receive the grace now. Receive the grace now. Ninabariki kila nyaraka yoyote ulionayo. Nyanyua nyaraka zenu. Nyanyua nyaraka yako. Mimi na mchungaji tunaamini chochote ambacho kimekuwa kinasubiria kukamilishwa kupitia document yoyote, after today, baada ya leo, unaenda kukamilishwa kwenye hizo nyaraka. Hakuna atakayezuia nyaraka yako. Hakuna atakayezuia nyaraka yako. Nyaraka yako haitazuiliwa. Kapandishwe madaraja na daraja, kapandishwe ardhi na hadhi, kapandishwe ardhi na ardhi, kapandishwe ardhi na ardhi, kapandishwe nyazifa na nyazifa, nyazifa na nyazifa, nyazifa na nyazifa. Nasema mchakato wote ulionao hautakwama, hautashindikanika, hautaharibika. Kuna vitu vimepandwa na kila siku napambana kuving'oa. Mungu anasema haya ni majira yako ya mavuno. Magugu yanawekwa pembeni, magugu yanawekwa pembeni. In the mighty name of Jesus Christ, receive the grace, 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 receive the grace. Receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace. Kamilishwa, receive the grace, kamilishwa.
Piga makofi, mshangilie, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Chukua sadaka yako ambayo unataka kutoa. Sadaka yako ya kiagano ambayo wote tuhakikishe tunatoa kwenye bahasha. Kama una ulichelewa, nyosha mkono. Uweke, usiilete yenyewe, tunaiweka kwenye bahasha.
Kuna kule mikono walichelewa kufika, tunaomba pelekee, kuna ule pale. Hakikisha sadaka zetu zote tunaweka kwenye bahasha. Tunaweka kwenye bahasha. Ila tu usituletee pasipoti yako hapa. Pasipoti rudi nayo nyumbani. Nina matangazo machache kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3. Mtumishi wa Mungu Sarandosi ameandaa conference yake, nasema Inuka pale Mabeo tarehe 1 na 2. Naona kutakuwa na conference kuanzia saa 9 mchana mpaka jioni, lakini tarehe 1 kutakuwa na maonyesho pia kila siku kwenye hizo siku tatu kuanzia saa 3 asubuhi Mabeo Complex. Kwa hiyo ukipata nafasi karibu, lakini saa 9 mpaka jioni watakuwa wana conference, lakini maonyesho ni kuanzia saa 3 asubuhi. Karibuni sana. Lakini Ijumaa tunaendelea na ibada yetu ya kichwa kwa kichwa, na usiku tuna mkesha kuanzia saa 5 mpaka saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha kwa wale wageni ambao hawajui ratiba, hizo ndo ratiba zetu. Na Jumapili tunaendelea na ibada yetu, na Jumapili ni ibada ya shukrani ya fungu la 10. Kwa hiyo ninawakaribisheni wageni wote. Wangapi ni mara yao ya kwanza kuingia katika hili kanisa? Wow, tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao. Karibuni sana na sana na sana. Tunaweza tukasimama tutamke neno kwa ajili ya pastor wetu Pastor John. Kesho anaondoka asubuhi na mapema. Ametubariki na sisi sio vibaya kutamka neno juu yake. Kama umebarikiwa huwezi kukaa. Na kama umebarikiwa pia utatamka kwa nguvu zako. Tamka neno juu ya familia yake, juu ya huduma yake. Mungu akamkave, Mungu akamlinde, juu ya watoto wake, juu ya mke wake, juu ya ndoa, vyote vyote. Mara nyingi adui afurahii na anapiga chanzo. Anajua umefunguliwa, umebarikiwa, umeweka agano, sio vitu vya kirahisi. Siku zote adui anashindana na mtu aliyeleta, aliyefungua mlango, mwenye funguo. Na Mungu ametuletea mtu ambaye ametufungulia hizi siri za kukamilishwa. Hebu tamka neno, tamka neno, sikae kimya, tamka neno. Tamka neno ili tena majira mengine Mungu akimpa nafasi aweze kurudi na kutubariki tena. Rema subra dilabaki amando shabra do seketeri bakata ya Baba. Ninakataa kila roho za wivu juu ya Pastor John, kila roho za majivuno juu ya Pastor John, kila roho za ufilisi juu ya Pastor John. Ninakataa maroho ya maugomvi, ninakataa maroho ya aina yoyote, maroho ya kimaskini. Ninakataa biashara zake kupigwa, ninakataa huduma yake kupigwa, ninakataa afya ya yeye na familia yake kupigwa, ninakataa kuwa na uhitaji hadi wa kujuta. Ninakataa, ninakataa, ninakataa aina ya udhaifu wowote, ninakataa. Baba ametubariki na sisi tunatamka neno la baraka juu yake. Baba ametumika kama chombo kutuletea hii revelation. Baba, na sisi tunabariki, tunatamka neno la baraka juu yake kwamba John atastawi, ile fimbo yake itastawi, ile fimbo yake itachomoka, ile fimbo yake itang'aa. Katika Tanzania ataonekana, katika Afrika ataonekana. Baba, dunia itamtambua. Na kwa sababu Baba ameleta hii baraka kwenye hii madhabahu, madhabahu pokea, pokea, pokea. Jina la Sembatwa pokea, jina la John pokea. Kama ambavyo ametubariki Baba, madhabahu hii ikampiganie, madhabahu hii iende pamoja naye, madhabahu hii ikamfanikishe, madhabahu hii ikamtambulishe, ikamtambulishe Dodoma, ikamtambulishe Tanzania, ikamtambulishe Afrika, ikamtambulishe dunia. Baba, asante. Weka mkono wako kichwani, tamke baraka juu yako. Baba, asante kwa hawa watoto wako pia ambao Mungu ameacha. Kuna vitu vingi wameviacha kwa hizi siku tatu, lakini wameamua Baba kuja na kunyenyekea. Tunajua muda umeenda, lakini Baba hawajataka kukimbia, wametamani kukaa katika uwepo wako Baba. Na mimi natamka, natamka, natamka kwa yeyote ambaye Mungu amehudhuria hapa, kwa yeyote ambaye amehudhuria hii semina, aidha ni siku moja, mbili au tatu, ninatamka, ninatamka ufahamu wake usishikwe na aina yoyote ya nguvu ya giza. Ufahamu wake usifichwe popote. Alichoondoka nacho leo kikaanze kutoa matokeo. Alichoondoka nacho leo hakuna nyoka yeyote atakayekuja kukichukua.
Alichoondoka nacho leo Baba kikaanze kumletea watu, kikaanze kumpa nafasi, kikaanze kumpigania. Baba, agano lolote ambalo limefanyika leo kwa njia ya sadaka, kwa njia ya udongo, kwa njia ya damu yako, hilo agano likasimame. Baba, ninawatamkia spidi kwenye maisha yao, wakakimbie kuliko walivyokuwa wanakimbia. Baba, miguu yao ikawe tayari, mikono yao ikawe tayari. Baba, wakawe na utayari wa kuchukua hizo nafasi. Ninawanyang'anya kila watoto wa ulimwengu wa giza nafasi ambazo wanazo. Ninachukua kila nafasi za watoto wa Kimisri ambazo wanazo. Ninachukua dhahabu zao, ninachukua mali zao, ninachukua vyeo vyao, ninachukua kila kitu chao. Baba, ni jukumu la kuhani kuwapa anaowataka vitu anavyovitaka. Sauli akapewa ufalme na Samueli, sio kwa sababu alikuwa nao, wala sio baba yake alikuwa mfalme, lakini Samueli alimpa ufalme. Baba, na mimi ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninawapa watoto wako vyote ambavyo walikuwa wanavitafuta, wakavipate zaidi na zaidi. Aliyetafuta mtoto, ninatamka hilo tumbo likapate mtoto. Aliyetafuta ndoa, ninatamka ndoa ikaje kwenye maisha yake. Aliyekuwa anatafuta kazi, ninatamka kazi ikatokee kwenye maisha yake. Aliyekuwa anatafuta ongezeko, ninatamka ongezeko kwenye maisha yake. Aliyekuwa anatafuta chochote kwa muda mrefu, ninatamka hao punda wamepatikana na ufalme ukawe juu yake. Ninamtangazia alichokuwa anaomba amekipata, na vingine vya kuzidi akaondoke navyo. Ninalitamkia kapu lake sio tu kujaa, ninatamkia kapu lake kiasi cha kujaa na kusukwasukwa. Kapu lake lisipungukiwe katika mwaka huu. Asiwepo atakayekosa ada za watoto, asiwepo atakayekosa pango la kulipia, asiwepo wa kufunga biashara, asiwepo wa kukimbia madeni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu, neno lako ni kweli na hakika, na neno lako linaishi. Neno lako linaishi. Baba, kwa agano ambalo umetupa leo, kila neno ambalo tumelitamka watumishi wako Baba, tunaliwekea muhuri katika ulimwengu wa roho, vikatimie na kutokea, vikatimie na kutokea kwa watoto wako wote waliohudhuria hii semina. Kila ambacho wamekitamka tunakiwekea muhuri, kimetokea, ni katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi na anayeamini apige kelele aseme amen. Neema ya Bwana ipitayo akili zetu na nuru yake ikatuangazie sisi sote sasa na hata milele. Tuenende kwa amani ya Bwana. Utatoa sadaka, utakuwa tayari kwenda nyumbani ukapumzike. Tukutane Ijumaa kwenye ibada yetu. Mungu awabariki, tuwe na wakati mwema.